Good afternoon. It is the 17th day of August 2014. This is KTN Weekend at 1. Welcome to the program. Six people were burnt to death last night after an oil tanker exploded following an accident. The accident occurred at Kamara near Makutano Junction along Nakuru-Eldoret Highway. The victims were scooping fuel from the tanker. Now, according to eyewitnesses at the scene, the tanker lost control while avoiding a head-on collision with an oncoming lorry and plunged into a ditch. The accident happened around 9 p.m. last night. An hour after the tanker fell, residents were seen around the area with jerricans and overwhelmed the police, who tried to stop them from siphoning fuel. The youth engaged the police in running battles before police fired in the air to scare away the residents. The area has been a black spot for many years, with similar incidents occurring in the same spot. Now, the last such accident in Sachangwan caused the death of 123 people in 2009.
Wakati walipoona hii gari ya mafuta imeanguka, wakakuja pia kuangalia mafuta isichotwe na raia, lakini wakati waliona polisi wanawazuia, kuna mtu mmoja tu alisema watachoma gari, na kweli wakachoma hiyo gari. Na kufuatia hiyo moto, watu watano wameweza kupoteza maisha yao na wengine wamejeruhiwa. Hatujaweza kujua ni wangapi wako mahospitali, lakini tutaenda kuangalia ni wangapi wameumia.
Watu wengi waliungua sana. Sa vile ile moto ilianza tu hivi ndio nikapata nafasi ya kutoroka. Saa sijui wengine wenye waliungulia huku, tulikuwa wasaba tu wenye tulikuwa tumepatana kwa hospitali ambapo tulisaidiwa hapo hivi.